Happy Sunday wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo. Sogea karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Ukiangalia studio yetu hata kana kwamba haina mambo mengi, venye iko hivi ni nyinyi ambao mmeweza kuijenga. Bila ya nyinyi hatungekuwa tumefika hapa. So asante sana, sitachoka kuambia asante. Handisheki ya Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua yanukia. Handisheki hii imeweza kuonekana wazi, na hii itakuwa ni pigo kwa Rais William Ruto ambaye anataka kuweza kugawanyana Mlima Kenya kwa vipande vipande, ndiposa aweze kupata duru ya pili ya uongozi mwaka 2027, kwa sababu tayari amekwisha gundua kwamba mlima haitaweza kumpigia kura kwa pamoja. Na nyote mnajua kwamba mlima iliweza kumpea William Ruto kiti na mikono miwili. So baada ya kugundua kwamba mlima haitaweza kumpea kura jinsi ambavyo alimpea 2022, akaamua kusambaratisha eneo la Mlima Kenya. Sasa handisheki ya Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua ni habari mbaya kwa utawala wa Kenya Kwanza. Katika tukio linaloashiria mabadiliko makubwa ya kisiasa haswa eneo la Mlima Kenya, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wameonyesha ishara za wazi za kushirikiana tena. Mnakumbuka hapo nyuma kabla ya Rigathi Gachagua kuweza kuungana na William Ruto, Gachagua alikuwa ni personal assistant wake Uhuru Kenyatta. Miaka ya hapo nyuma kabla Gachagua hajaweza kugombea kiti chochote, alikuwa ni personal assistant wake Uhuru Kenyatta. So wameonyesha dalili za kushirikiana tena, za kurudisha ule urafiki waliokuwa nao hapo kitambo. Hii ni baada ya vyama vya Jubilee chake Uhuru Kenyatta pamoja na chama cha Democratic Citizens Party DCP mtawalia kuweza kuunga mkono mgombea mmoja wa upinzani katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Mbeere Kaskazini, yaani Mbeere North, unaotarajiwa kufanyika Novemba tarehe 27. Hii ni mara ya kwanza wawili hawa kuonekana kuwa upande mmoja wa kisiasa tangu tofauti zao kali kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2022. Wakati huo Bwana Kenyatta aliunga mkono Raila Odinga, naye Rigathi Gachagua alikuwa anaunga mkono William Ruto. Hatua ya sasa ya chama cha Jubilee na DCP kuweza kushirikiana pamoja na kumtoa mgombea mmoja ambaye ni Newton Karish wa chama cha Democratic Party imeweza kuzua hisia katika duru za kisiasa, ikizingatiwa kuwa Mbeere North ni mojawapo ya maeneo katika ngome ya kisiasa ya wawili hao ya Mlima Kenya. Democratic Party inayoongozwa na aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Bwana Justin Muturi aliyetimuliwa na William Ruto akihudumu kama waziri wa utumishi wa umma, sawa na Bwana Gachagua. Bwana Muturi vile vile alikuwa ni rafiki wake Uhuru Kenyatta, ile wakaweza kutofautiana tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2022. Tangazo la kwamba chama cha Jubilee hakitaweza kumtoa candidate liliweza kutolewa naye Pauline Njoroge, naibu katibu mratibu wa chama cha Jubilee. Alisisitiza kuwa chama hicho hakitaweza kumtoa mgombea bali kitaunga mkono jitihada za upinzani ili kuimarisha mshikamano. Ni tangazo ambalo limechukuliwa kama hatua ya kwanza Bwana Kenyatta kuzika tofauti zake za kisiasa, sio tu kwa Bwana Gachagua bali pia kwa Bwana Muturi.
Unanielewa mpenzi mtazamaji? So hatua ya chama cha Jubilee kuunga mkono mgombea wa chama cha Democratic Party chake Justin Muturi, Bwana Newton Karish, ni ishara kwamba Uhuru Kenyatta yuko tayari kuwasamea Gachagua, maybe waliweza kumkosea, pamoja na Bwana Justin Muturi, kwa sababu kipindi ambapo Pauline Njoroge aliweza kutoa hizi taarifa alisema kwamba hiyo ni hatua ya kuweza kuimarisha na kuleta pamoja muungano wa upinzani. Kwa upande wa Gachagua, wao walikwisha elewana kwamba watamsapoti Bwana Newton Karish. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kuna wale ambao wataniuliza kwani uchaguzi ambao utafanyika Mbeere North ni kitu gani ambacho kiliweza kutendeka pale? Geoffrey Ruku aliyekuwa mbunge aliweza kuchaguliwa kama waziri. Katika hatua ya kuweza kutafuta atakayechukua nafasi ambayo iliweza kuachwa wazi na Bwana Geoffrey Ruku, vyama vitatu vimeweza kuwatoa wagombea watakao menyana. Muungano wa upinzani sasa ukijumlisha ambako Uhuru Kenyatta wameweza kumtoa Bwana Newton Karish kutoka kwa chama cha Democratic Party chake Justin Muturi. UDA bwana wameweza, UDA yake Bwana William Ruto wameweza kumtoa mtu ambaye anaitwa Leonard Muriuki, na chama cha kazi chake mtu ambaye anaitwa Moses Kuria kimeweza kumtoa Bwana Duncan Mbui. Na kwa taarifa yako, Bwana Moses Kuria ni mole wake William Ruto. So chama cha Moses Kuria, yani chama cha Moses Kuria kinafanya kazi na William Ruto. So hii ama kinyang'anyiro hichi kimeweza kuachiwa farasi watatu. Na hii itakuwa ni hatua ya kwanza William Ruto kuweza kuangalia iwapo eneo la Mlima Kenya limeweza kuhama kutoka kwa serikali yake. Akishinda itakuwa kwamba bado mlima haijaweza kuhama kutoka kwa serikali. Gachagua na upande wake wakishinda, itakuwa wazi kwamba William Ruto aweze kusahau eneo la Mlima Kenya. Interest za Uhuru Kenyatta, matamanio ya Uhuru Kenyatta kumpeleka William Ruto nyumbani 2027 ndio hayo hayo matamanio yake Rigathi Gachagua. So interest za Uhuru Kenyatta na za Rigathi Gachagua zimeconverge, yani zimeweza kufanana, na interest ndizo zimeweza kuleta wanasiasa hawa wawili kufanya kazi pamoja. Piga subscription mpenzi mtazamaji, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. Vile vile wapenzi watazamaji, niliweza kuomba msaada wa kuweza kununua Yolo Box. Yolo Box ni kifaa ambacho unaunganisha na kamera ili kukusaidia kufanya live streaming. Hicho kifaa kinauzwa 120,000, 125,000 kuniradhi. Na sasa hivi Wakenya ambao ni Wasamaria wema wameweza kunichangia 83,000 ambazo ziko kwa simu. So ninaomba mpenzi mtazamaji, kile kidogo ambacho uko nacho tuweze kuchangisha, tufikishe 125, tununue hicho kifaa ili kiweze kutusaidia. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza. Unahisi ni kwa nini Uhuru Kenyatta naye Rigathi Gachagua wameamua kufanya handshake? Number 1, wameamua kufanya handshake ndiposa waweze kushinda kiti cha Mbeere North, kwa sababu nia ya chama cha Jubilee ni kuweza kuhakikisha kwamba Bwana Ruto aweze akashinda kile kiti. Nia ya chama cha Rigathi Gachagua chake DCP ni kutaka kwamba William Ruto asishinde kile kiti. The same as chama chake mtu ambaye anaitwa Justin Muturi. So, ni kitu gani hichi ambacho watakifanya ili waweze kushinda kile kiti? Ni kukuja pamoja na kuweza kumtoa mgombea mmoja, na ndio huyu wameweza kumtoa Bwana Newton Karish.
So sababu kubwa ambayo imeweza kuleta Uhuru Kenyatta pamoja na Rigathi Gachagua ni kuweza kuhakikisha kwamba wanatua ushindi kwenye uchaguzi mdogo upande wa Mbeere North. Number 2, nyinyi hamulijui hili, ila mimi mchambuzi wa siasa naweza nikakueleza. Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua na Justin Muturi wanataka kuunganisha eneo la Mlima Kenya, haswa baada ya kuweza kugundua njama mbaya ya William Ruto kusambaratisha eneo la Mlima Kenya. William Ruto alipoweza kuingia mamlakani hivi, alianza mchakato wa kubomoa eneo la Mlima Kenya, wa kugawanyana eneo la Mlima Kenya liwe na pande mbili, pande ya mashariki na pande ya magharibi. Tendo hilo likaweza kumkosanisha William Ruto na Rigathi Gachagua. Gachagua akaondolewa mamlakani. Ila sasa yule ambaye aliweza kuchaguliwa kuchukua nafasi ya Gachagua huwa anaitikia kwa kile kitu ambacho William Ruto anakisema. So Uhuru Kenyatta ameona kwamba akitulia waendeleze vita kati yake na Rigathi Gachagua, eneo la Mlima Kenya litakuwa limesambaratika. Ili kuleta pamoja eneo la Mlima Kenya lishikamane kama sumaku, mashabiki wa Gachagua wasiende pale, mashabiki wa Uhuru Kenyatta wasiende hapa, mashabiki wa Muturi wasiende kwenda hapa, ni kuweza kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kukuja pamoja ili waweze kuunganisha jamii ya Mlima Kenya. Hiyo ndio sababu ambayo imeweza kumfanya Uhuru Kenyatta pamoja na Rigathi Gachagua kuamua kuzika tofauti zao za kisiasa kando. Number 3, na ya muhimu, Uhuru Kenyatta anataka kurevenge, anataka kulipisha kisasi kuelekea kwake William Ruto. Unaelewa kwamba 2022 kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kumvunjia heshima sana Uhuru Kenyatta, mpaka Uhuru Kenyatta akafukuzwa kutoka eneo la Mlima Kenya, hakusikilizwa na wapiga kura kutoka eneo la Mlima Kenya. So bado Uhuru Kenyatta anataka kulipisha kisasi, na upande mwingine Gachagua na yeye anataka kulipisha kisasi kuelekea kwake William Ruto kwa sababu ya kuweza kumuondoa mamlakani. So hao viongozi wote wawili wamegundua kwamba wanalipisha kisasi kuelekea kwake William Ruto. So lazima wakuje pamoja ili 2027 wahakikishe kwamba wanamtoa William Ruto pale Ikulu. So their main interest is to make William Ruto a one-term president. And now after their interest converged, they decided to come together and work together. Hiyo ni pigo ama hilo ni pigo kubwa kwa utawala wake William Ruto. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Ni hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia kwamba handshake kati ya Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua imeiva. Na yeyote yule ambaye Gachagua na Uhuru Kenyatta wataunga mkono kugombea kiti cha urais, trust me, lazima atashinda. Number 1, pesa za kupiga kampeni hazitakosa. Uhuru Kenyatta ataleta wale marafiki ambao walimsaidia akapata kipindi cha kampeni, akapata pesa za kampeni alipokuwa anagombea kiti cha urais, waweze kugenerate pesa za kampeni kuelekea kwa huyu mgombea. So itakuwa ni mteremko kwa yule ambaye Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wataunga mkono. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na hii handshake kati ya Uhuru Kenyatta naye Rigathi Gachagua? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.